Tangazia kutoka Mikocheni jijini Dar es Salaam. Msikilizaji, hii ni Radio 1. Bila shaka umeamka vyema. Karibu sasa katika udondozi wa magazeti, tukujuze yale yaliyojiri katika magazeti mbalimbali asubuhi ya leo ya tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka 2020.
Ni kwa ushirikiano mzuri kabisa na mtandao wa Tigo ambao tuko nao hapa katika udondozi wa magazeti. Mwenzangu ni Othman Suleiman, mimi naitwa Abdullah Kurwa. Nikukaribisha vizuri sana hapa katika udondozi wa magazeti. Nimelikamata vizuri gazeti la Nipashe. Ukurasa wa mbele kuna habari ambayo inasema kwamba Magufuli aahidi kutoa milioni 100 kusaidia wafanyabiashara wadogo. Panga kali waliotoa rushwa ubunge CCM. Polepole asema watawashangaza wengi, wana orodha kamili ya wahusika. Lakini pia kuna habari ambayo inasema kwamba Membe Maalim Seif apitishwa kugombea urais ACT Wazalendo. PSSSF sasa yaanza kutoa fao la uzazi. Ndege ya KLM yaanza tena safari Tanzania, watalii 117 watu wakia. Lakini pia kuna habari ambayo inasema kwamba wafungua pazia fomu za urais. Ni mwonekano wa habari katika gazeti la Nipashe.
Gazeti la Majira ukurasa wa mbele kabisa, gazeti la habari kemkem, miongoni mwazo ni pamoja na ile ambayo inasema TPDC yatoa elimu ya gesi asilia nyumba kwa nyumba. Habari patikana ukurasa wa kwanza, endelea hadi kurasa za ndani. Kazi yetu ni kuwahudumia wananchi, maneno kwake Rais Dr. Shein. Rais Magufuli atangaza neema, ni neema gani? Majibu yako hapa kwenye gazeti hili la Majira. Wagombea CCM kushikishwa adabu, habari vile vile patikana ukurasa wa kwanza hadi kurasa za ndani. Wafanyakazi 70 kampuni ya madini waachishwa kazi, ni habari upande wa gazeti la Majira.
Nitazame gazeti la Uhuru kurasa mbele, kuna habari ambayo inasema kwamba CCM kufyeka wacheza rafu kura za wajumbe. Lakini pia wizara TAMISEMI yaanika mafanikio miundombinu, walompinga DPP wapigwa mwereka. Lakini pia kuna habari nyingine ambayo inasema kwamba JPM atoa milioni 100 kwa wauza mahindi ya kuchoma, na hapa akionekana kuna habari picha akionekana kila mhindi hapa jana. Ni mwonekano katika gazeti la Uhuru.
ACT wameamua, habari iliongoza gazeti la Mwananchi asubuhi ya leo. Lakini pia kuna habari ambayo inasema rufaa kesi ya makosa yasiyo na dhamana yatupwa, panga la mwisho iliyopenya kura za maoni CCM, na ni katika zile habari zinapatikana ukurasa wa kwanza gazeti la Mwananchi.
Gazeti la Mtanzania, katika gazeti hili ukurasa wa mbele kuna habari ambayo inasema kwamba joto la uchaguzi juu, vyama vitatu vyafungua pazia uchukuaji fomu tume ya uchaguzi, ACT wampitisha rasmi Membe, Maalim Seif kugombea urais, walioshinda kura za maoni kwenye kinyang'anyiro CCM kikangoni. Lakini pia kuna habari picha hapa tofauti katika muonekano katika gazeti hili la Mtanzania, habari picha ikimwonyesha mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC jaji mstaafu Kaijage akimkabidhi mgombea urais wa chama cha AAFP Seif Maalim Seif fomu za uteuzi wa kugombea kiti hicho Dodoma jana. Lakini kuna nyingine hapa ikimwonyesha mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi jaji mstaafu Kaijage akimkabidhi mgombea wa rais wa chama cha Democratic DP Philip John Fumbo fomu za uteuzi wa kugombea kiti hicho. Zipo tofauti katika gazeti la Mtanzania. Lakini pia kuna habari ambayo inasema kwamba mahakama ya rufani yatengua hukumu iliyoruhusu dhamana kutolewa kwa makosa yote. Vile vile kuna habari ambayo inasema kwamba uchunguzi mlipuko wa kemikali uliua 100 Beirut waanza. Ni gazeti la Mtanzania.
Gazeti la Habari Leo ukurasa wa mbele kabisa, Tanzania inaaminika ni kwa namna gani? Majibu yako hapa, lakini kuna habari picha ambayo ina sanjari na habari hiyo ambayo inaonyesha abiria wakishuka kwenye ndege shirika la ndege la Uholanzi KLM Boeing 777 baada ya kuwasili katika kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Kilimanjaro KIA juzi usiku. Lakini pia kuna picha nyingine hapa inaonyesha ndege shirika la ndege la Qatar wakiwa katika kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Julius Nyerere Dar es Salaam baada ya kuwasili jana. Habari picha hiyo inapatikana ukurasa wa mbele kabisa gazeti la Habari Leo. Lakini mbali na habari hiyo, kuna habari ambayo inasema serikali yashinda kesi dhamana ya makosa ya jinai, watatu wachukua fomu. Ni katika zile habari zapatikana ukurasa wa mbele gazeti la Habari Leo. Tuko na Tigo msikilizaji, kupitia Tigo Rusha, jaza kidigitali na Tigo Rusha popote pale ulipo, na cha kufurahisha zaidi, huduma ya Tigo Rusha inapatikana kwa mawakala wote wa Tigo Pesa na watoa huduma zote.
Za Tigo nchi nzima. Huna sababu tena ya kupoteza vocha yako kwa namna yoyote ile. Mwambie Mangi jaza kidigitali na Tigo Rusha. Na moja kwa moja sasa tunazigeukia zile kurasa za michezo na burudani.
Kurasa za michezo na burudani kwa ushirikiano mzuri tu na mtandao wa Tigo. Tuko hapa katika udondozi wa magazeti. Mimi naitwa Abdullah Kurwa, mwenzangu ni Othman Suleiman. Nilikuwa nimelikamata vizuri kabisa gazeti la Nipashe. Kuna habari ambayo inasema kwamba Seven aondoka Simba wagawanyika mara mbili, sababu za kumtimua za waumiza, wachezaji wapewa wiki moja, bodi ya wakurugenzi sasa kuamua nini, gazeti hili limeandika. Lakini pia nikitazama zaidi katika gazeti hili, Dybala amfunika Ronaldo Serie A, nyota Juve wapata mafanikio zaidi huku akitajwa kipa bora. Lakini nikitazama zaidi kuna habari nyingine ambayo inasema kwamba Yondani Yanga bado hakieleweki, Mayanga achiwa rungu usajili Ruvu. Lakini pia kuna habari ambayo inasema kwamba kocha Prison ajiweka sokoni, mtifuano daraja la kwanza Zanzibar leo, Conte ahubiri umoja Milan. Lakini pia kuna habari nyingine ambayo inasema kwamba Neymar afurahia ubora wake PSG. Ni muonekano katika gazeti la Nipashe.
Gazeti la Habari Leo katika zile kurasa za michezo, makocha 64 wajitosa Yanga. Majibu yako hapa ukitaka kuwafahamu makocha hao. Lakini Simba waizidi kete Yanga ni kwa namna gani tunaweza kupata hapa. Simba Queens mabingwa bara. Lakini kuna habari nyingine katika zile habari za michezo ni ile ambayo inasema mwandishi TSN Aula Arusha FC Azam ya Goma kumuuza Showboy nyuki wa umma New West. Kwa habari nyingine katika zile habari za michezo kimataifa, Mikel Arteta nunua mbwa kwa shilingi milioni 60, Fulham warudi ligi kuu kwa Uingereza, Jadon Sancho awashika pabaya Manchester United. Habari za michezo, gazeti la Habari Leo.
Nitazame sasa gazeti la Uhuru, habari za michezo. Shishimbi aipigia magoti Yanga, Simba Queen yatwaa ubingwa. Lakini ikitazama zaidi kuna habari ambayo inasema kwamba Liverpool yamwania Algeria. Lakini pia kuna habari nyingine ambayo inasema kwamba wasanii CCM kuwasha moto, Makonde ya rindi Makawe. Ni mwonekano katika gazeti la Uhuru.
Chama awa mchezaji bora ligi kuu mapema, habari ipatikana ukurasa wa mwisho gazeti la Mwananchi. Yondani Yanga mvutano mkali, wanavutana nini? Majibu yako hapa. Lakini kuna habari nyingine katika zile habari za michezo, wageni ligi kuu waanza kujipanga, Hitimana Namungo wavutia na pumzi. Kuna habari picha hapa, namuona mchezaji bora wa mechi kati ya Namungo FC na Simba Luis Miquissone akabidhiwa zawadi ya kitita cha shilingi 500,000 na meneja masoko wa benki ya KCB. Habari inapatikana kwenye kurasa za michezo gazeti la Mwananchi. Lakini kuna habari ambayo inasema Awesu wajivunia kusaini Azam FC, Simba yafunguka kuhusu Shishimbi. Michezo kimataifa, Liverpool yamgeukia beki wa Norwich City, nyota wa Chelsea hasara tupu. Habari za michezo gazeti la Mwananchi.
Gazeti la Mtanzania, habari za michezo. Makamba asajili watatu Simba, Azam yathibitisha Sure Boy kutimka. Lakini pia nikitazama zaidi kuna habari nyingine kwamba inasema kwamba Henderson atoa sharti zito kurudi Old Trafford, Hazard ampasua kichwa Zidane. Vile vile nikitazama zaidi kuna habari ambayo inasema kwamba pacha wa Mwamnyeto kimeeleweka Simba, Hitimana bado yupo yupo Namungo. Vile vile kuna habari ambayo inasema kwamba Ruvu Shooting yawatupia virago watano, kipa Yanga Princess apata ofa kibao. Ni muonekano katika gazeti la Mtanzania.
Simba ifanyia umafia Yanga kwa Ibrahim Ame. Sinema nzima yawekwa wazi. Habari inapatikana ukurasa wa mwisho kabisa gazeti la Majira. Na Sorefa wapata uongozi mpya. Kuna habari picha namuona waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Dr. Harrison Mwakyembe akiwa pamoja na viongozi wengine wa michezo akikagua maendeleo ya ukarabati wa uwanja wa ndani wa taifa ambao upo kwenye matengenezo. Habari picha ipatikana kwenye ukurasa wa mwisho kabisa gazeti la Majira. Lakini pia kuna habari nyingine ambayo inasema serikali kuanzisha campus chuo cha michezo Malia, Azam kuongeza mapro. Lakini vile vile kuna habari za michezo kimataifa. Kuna habari ambayo inasema Manchester City yamnyakua Ferran Torres, Rafael Nadal akataa kucheza US Open. Habari za michezo gazeti la Majira. Nikamilishe na habari za michezo na gazeti la Sports Extra, gazeti ambalo limesheheni taarifa kemkem za michezo. Ukurasa wa mbele kabisa, kisa Mwamnyeto, Simba Sports Club yamteka beki mpya wa Yanga. Yanga walimtumia nauli, Simba wampokea. Mwenyewe afunguka dili ilivyo. Habari aliongoza gazeti hili la Sports Extra. Lakini kwa taarifa ambayo inasema Yondani Juma Abdul watupiwa virago Yanga, striker Mkongo asema na kuja Simba.
Vile vile kuna habari ambayo anasema Ilanfya afungukia usajili wake Simba, Shishimbi akubali yaishe uko Yanga, mabosi wamweka kando, Shibobu apewa ofa nono Yanga kubali kusaini, Sven afurahia Mwamnyeto kusaini Yanga. Kuna habari nyingine katika zile habari za michezo kimataifa, N'Golo Kante awe kwa sokoni huko Chelsea, Zinedine Zidane awafunika Jurgen Klopp pamoja na Pep Guardiola. Lakini pia kuna habari ambayo inasema Paul Dybala amfunika Cristiano Ronaldo, Fulham yarejea Premier League, Chris Smalling ataka kurudi Manchester United. Katika zile habari za michezo, gazeti la Sports Extra.
Tumehitimisha UDONDOZI wa MAGAZETI hapa ndani ya kituo cha bora cha matangazo nchini Tanzania, Radio 1.